About Bongo TV.
Kaza roho.
Haya, twende leo natupa story gani leo?
Bibi mama, tena wewe ndo nataka unisikilize kabisa.
Kwa makini eh?
Maana ninapomuua nyani nataka nimtizame usoni. Nyie kina mama ndo mna shida kwenye
Eh.
Ehe.
eneo hili,
Eh.
Ehe.
kina mama ndo mna shida.
Ndio.
Hivi karibuni nilikuwa nafuatilia fuatilia sana kwenye mitandao.
Mhm.
Unajua misiba ya wenzetu na kwetu imekuwa tofauti sana eh?
Ndio.
Mhm.
Wenzetu kina nani sasa?
Yaani tunazungumza nje ya nchi.
Watu wa magharibi.
Nchi za magharibi huko.
Watu wa magharibi. Ukisema nje ya nchi ina maana hata hapo Kenya. Sema nchi za magharibi.
Magharibi huko.
Ulaya, Marekani.
Ehe.
Niliona hata South Africa alivyofariki yule Costa Titch, walikuwa wana dance, yani wanamuenzi kwa kudance kwa sababu yeye alikuwa ana dance.
Eh. Eh. Mm.
So umeelewa eh?
Ehe.
Ndio.
Mm.
Naona hata misiba mingine mtu anafariki, mama mzazi anaenda amependeza, makeup.
Mm. Mm.
Ehe.
Nadhani mshawahi kuona kitu kama hicho.
Sana sana.
Tunaona mara nyingi
Ndio.
Tena nakuongezea tu kwamba misiba mingine ni kwamba wanakwenda waalikwa tu.
tunaona.
Mfano msiba wa Whitney Houston, walioenda pale ni watu ambao wamealikwa tu, so from nowhere.
Yaani sio shobo tu unaibuka huko unaenda msibani.
Ah, ah.
Lakini mimi
Unatoka huko.
Ah, ah.
nimeushuhudia mmoja hapa mjini.
Waalikwa.
Sio walikwa, ila ilikuwa kabla hujavuka kwenda kwenye eneo la msiba, unaambiwa wewe ni nani? Unamfahamu nani hapa msibani?
Eh.
Msiba kweli upo, lakini si mmeambiwa anazikwa kesho, basi kesho ndo mfike hapa.
Eh.
Ya, hapa Tanzania.
Eh.
Hapa Tanzania.
Hapo walikuwa wanazuia vibaka au
Yaani walikuwa wataki tu, si kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia kwa muda wote. Ndio.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Okay.
Na
Unaulizwa we nani, unamfahamu nani? Bwana tunashukuru umekuja.
Nani? Unamfahamu vipi?
Tena kama mita 100 hivi kabla ya kufika kwenye geti la hiyo nyumba.
Umeelewa?
Kaza roho.
Eh.
Na hata mzazi anapofika unamwona mpaka sasa huyu mzazi kama amefiwa kweli, amependeza.
Amefiwa kweli?
Mm.
Anatabasamu.
Anatabasamu, jamani karibuni, sini anakaribisha na ana makeup.
Mhm.
Yaani mzazi ndo anakupa, yani msio na wasiwasi jamaa.
Sio sana wasiwasi.
Yaani unampa pole mzazi, mzazi anakuambia jamani nikupa pole wewe.
Pole wewe.
Yaani anakwambia tunashukuru Mungu kwa maisha yake.
Tusherekee maisha yake.
Tusherehekee maisha yake.
Tusherekee maisha yake.
Anakaleso kake anakagusagusa ka makeup tu hapo.
Picha ziko kila pahala.
au akishua.
Na ana uwezo wa kutoka
Eh.
Si ndio sawa akishua?
hizo nchi za wenzetu, anatoka anaenda anafanya speech.
Mm.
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 Unasikia, kumwelezea, listen peace my son,
Kumwelezea.
Mm.
but I love my son, but God only you love him, so
Mm. Mm. Mm.
Mm.
we shall meet you again, but today is suffering.
Eh. Eh.
You know.
Ndio.
Kaza roho.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo eh.
Sio, umeelewa?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Yaani mpaka tunatoa mfano watu wa kule yani.
Yani hao ni watu wa kule.
Hivyo hivyo.
Yani huyo
Eh.
Piga wewe sasa.
na huyo anayeongea ni mama mzazi.
Ndio.
Ndio anaongea anasema
Mm.
Yani ndo anakuambia tu my son I love.
Ndo ana nguvu hizo za kusimama mbele
ana nguvu hizo.
Ana nguvu za kusimama mbele kwamba I love my son, my son so you shall meet again, but God ile si Mungu na amempenda zaidi, ndo God you only love him, so don't forget, don't do anything.
peke yake kuzungumza. Ndio. Mm. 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 Mm.
Tusherekee, wanasema celebrate our life. Si umeelewa vizuri?
Mm. Hivyo hivyo.
Kaza roho.
Lakini ukija huku ujue mzazi wako ndo kama anatoa siri zako.
Ehe. Anasemaje?
Kwanza akiwa amekaza kama huyo wa huku, God bless you huyo, akiwa amekaza tunaonekana kakutoa.
Mzazi wako ndo kama anatoa siri zako.
Ehe.
Yaani ndo utasikia ndo labda mtu anaitwa, utasikia hapo labda ndo mtoto ndo anaitwa Musa sasa.
Ehe.
Utasikia Musa, Musa baba Musa, umeondoka, ulisema utanijengea nyumba Musa. Kiko wapi sasa Musa? Haya umejenga, hujamaliza. Ulikuwa na shida gani Musa lakini ukanitambulisha? Anakuambia ukanitambulisha mwanamke wa kwanza Musa. Ukasema haya nikamkubali, wa pili ukaja naye ukatambulisha. So wewe ndo kama marehemu anasema sinyanyuki kwa mama anaponianika.
Bora nife moja kwa moja.
Bora na mama huyo huyo anakaa baadaye ukimle, jamani funguo za chakula lete huku.
Ehe.
Yaani yeye ndo anataka funguo za chumba cha chakula.
Kaza roho.
Asiingie mtu.
Huko asiingie mtu.
Yaani vitu vya msingi macho anamtoka namna hiyo.
Vitu vya msingi. Analia. Utaona analia, analia.
Ehe. Ehe.
Anaanza, baba sura yangu nitaiweka wapi baba?
Ehe.
Wewe ndio ulikuwa unanipa taarifa huko. Msiba wa Babu Junior mimi ndo niliupata kutoka kwako. Nani atanigea leo? Akikaa tena akijisahau utasema, wewe hebu niekee chaji. Tumia hiyo faida hizi za haraka.
Kaza roho.
Haya, twende leo natupa story gani leo?
Mama tena wewe ndo nataka unisikilize kabisa.
Kwa makini eh?
Maana ninapomuua nyani nataka nimtizame usoni. Nyie kina mama ndo mna shida kwenye eneo hili, kina mama ndo mna shida.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hivi karibuni nilikuwa nafuatilia fuatilia sana kwenye mitandao.
Mhm.
Unajua misiba ya wenzetu na kwetu imekuwa tofauti sana eh?
Ndio.
Mhm.
Wenzetu kina nani sasa?
Yaani tunazungumza nje ya nchi.
Watu wa magharibi.
Nchi za magharibi huko.
Watu wa magharibi. Ukisema nje ya nchi ina maana hata hapo Kenya. Sema nchi za magharibi.
Magharibi huko.
Ulaya, Marekani.
Ehe.
Niliona hata South Africa alivyofariki yule Costa Titch, walikuwa wana dance, yani wanamuenzi kwa kudance kwa sababu yeye alikuwa ana dance. So umeelewa eh?
Ehe.
Ndio.
Naona hata misiba mingine mtu anafariki, mama mzazi anaenda amependeza, makeup.
Ehe.
Nadhani mshawahi kuona kitu kama hicho.
Sana sana.
Tunaona mara nyingi
Ndio.
Tena nakuongezea tu kama misiba mingine ni kwamba wanakwenda waalikwa tu.
tunaona.
Mfano msiba wa Whitney Houston, walioenda pale ni watu ambao wamealikwa tu, so from nowhere.
Yaani sio shobo tu unaibuka huko unaenda msibani.
Ah, ah.
Lakini mimi
Unatoka huko.
Ah, ah.
nimeushuhudia mmoja hapa mjini.
Waalikwa.
Sio walikwa, ila ilikuwa kabla hujavuka kwenda kwenye eneo la msiba, unaambiwa wewe ni nani? Unamfahamu nani hapa msibani?
Eh.
Msiba kweli upo, lakini si mmeambiwa anazikwa kesho, basi kesho ndo mfike hapa.
Eh.
Hapa Tanzania.
Eh?
Hapa Tanzania.
Hapo walikuwa wanazuia vibaka au wezi.
Yaani walikuwa wataki tu, si kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia kwa muda wote. Ndio.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Okay.
Na
Unaulizwa we nani, unamfahamu nani? Bwana tunashukuru umekuja.
Nani? Unamfahamu vipi?
Tena kama mita 100 hivi kabla ya kufika kwenye geti la hiyo nyumba.
Umeelewa?
Kaza roho.
Na hata mzazi anapofika unamwona mpaka sasa huyu mzazi kama amefiwa kweli, amependeza.
Amefiwa kweli?
Mm.
Anatabasamu.
Anatabasamu, jamani karibuni, sini anakaribisha na ana makeup.
Mhm.
Yaani mzazi ndo anakupa, yani msio na wasiwasi jamaa.
Sio na wasiwasi.
Yaani unampa pole mzazi, mzazi anakuambia jamani nikupa pole wewe.
Pole wewe.
Yaani anakwambia tunashukuru Mungu kwa maisha yake.
Tusherekee maisha yake.
Tusherehekee maisha yake.
Tusherekee maisha yake.
Anakaleso kake anakagusagusa ka makeup tu hapo.
Picha ziko kila pahala.
Au akishua.
Na ana uwezo wa kutoka hizo nchi za wenzetu, anatoka
Si ndio sawa akishua?
Mm.
anaenda anafanya speech.
Mm.
Unasikia kumwelezea, listen peace my son, but I love my son, but God only you love him, so we shall meet you again, but today is suffering.
Kumwelezea.
You know.
Kaza roho.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo
Si umeelewa?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Yaani mpaka tunatoa mfano watu wa kule yani.
Yani hao ni watu wa kule.
Hivyo hivyo.
Yani huyo
Eh.
Piga
na huyo anayeongea ni mama mzazi.
Ndio.
Ndio anaongea anasema
Mm.
Yani ndo anakuambia tu my son I love.
Ndo ana nguvu hizo za kusimama mbele
ana nguvu hizo.
Ana nguvu za kusimama mbele kwamba I love my son, my son so you shall meet again, but God ile si Mungu na amempenda zaidi, ndo God only love him, so don't forget, don't do anything.
peke yake kuzungumza. Ndio. Mm. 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 Mm.
Tusherekee, wanasema celebrate our life. Si umeelewa vizuri?
Mm. Hivyo hivyo.
Kaza roho.
Lakini ukija huku ujue mzazi wako ndo kama anatoa siri zako.
Ehe. Anasemaje?
Kwanza akiwa amekaza kama huyo wa huku, God bless you huyo, akiwa amekaza tunaonekana kakutoa.
Mzazi wako ndo kama anatoa siri zako.
Ehe.
Yaani ndo utasikia ndo labda mtu anaitwa, utasikia hapo labda ndo mtoto ndo anaitwa Musa sasa.
Ehe.
Utasikia Musa, Musa baba Musa, umeondoka ulisema utanijengea nyumba Musa. Kiko wapi sasa Musa? Haya umejenga hujamaliza. Ulikuwa na shida gani Musa lakini ukanitambulisha. Anakuambia ukanitambulisha mwanamke wa kwanza Musa. Ukasema haya nikamkubali, wa pili ukaja naye ukatambulisha. So wewe ndo kama marehemu anasema sinyanyuki kwa mama anaponianika.
Bora nife moja kwa moja.
Bora na mama huyo huyo anakaa baadaye ukimle, jamani funguo za chakula lete huku.
Ehe.
Yaani yeye ndo anataka funguo za chumba cha chakula.
Kaza roho.
Asiingie mtu.
Huko asiingie mtu.
Yaani vitu vya msingi macho anamtoka namna hiyo.
Vitu vya msingi. Analia. Utaona analia, analia.
Ehe. Ehe.
Anaanza, baba sura yangu nitaiweka wapi baba?
Ehe.
Wewe ndio ulikuwa unanipa taarifa huko. Msiba wa Babu Junior mimi ndo niliupata kutoka kwako. Nani atanigea leo? Akikaa tena akijisahau utasema, wewe hebu niekee chaji. Tumia hiyo faida hizi za haraka.
About Bongo TV.